Jambo kubwa kwa sasa ambalo linazungumzwa sana na vyombo vya habari nchini Tanzania na inawezekana ulimwengu kiujumla ni juu ya kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Taarifa iliyotolewa kwa umma na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Brenda Rupia inaeleza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa na jeshi la polisi mara baada ya kumaliza kuhutubia mkutano wa hadhara jana Mbinga Ruvuma. Katika tukio hilo jeshi la polisi limetumia mabomu ya machozi, risasi za moto na kupiga wananchi ili kuwatawanya wanachama waliokuwa wamekusanyika kwa amani kusikiliza mkutano wa Chadema. Hadi sasa sababu halisi za kukamatwa kwake bado hazijawekwa wazi. Viongozi wa chama wanaendelea kufuatilia kwa karibu ili kubaini sababu za kukamatwa kwake na mahala alipopelekwa. Taarifa hiyo ndiyo ambayo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya uenezi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini baada ya kukamatwa kwake, Mheshimiwa Godbless Lema alizungumza na vyombo vya habari na kuambia kwamba kitendo cha kukamatwa kwake ni kupush agenda yao ya no reform no election mbele na kuhakikisha kwamba hawatarudi nyuma bali wataendelea na mchakato huo bila kuchoka. Na zaidi amewasisitiza na kuwataka wananchi kuendelea kuunga mkono kampeni hiyo na kwamba ukombozi unakaribia. Mheshimiwa Godbless Lema alizungumza kwa kifupi sana kisha kuwatakia wananchi kuendelea kuwaunga mkono kwa kampeni yao kwa sasa ambayo wanaifanya no reform no election, wakiamini bila mabadiliko hapata kuwa na uchaguzi. Lakini kwa kile ambacho kimetokea, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kitaifa na kimataifa Ruke Rashidi kutaka kujua swala hili likoje. Na kwanza nimeanza kumuuliza kukamatwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kunatoa taswira gani kwenye siasa za Tanzania na mchakato wa chama cha Chadema kwenye no reform no election.
Ni kwamba nchini Tanzania bado hatuna uhuru wa kisiasa, bado mfumo wa vyama vingi vya siasa bado haujawekewa ulinzi thabiti. Na hii inakuja kutuoneshea ni kwa kiasi gani ambavyo siasa za Tanzania zinategemea pakubwa sana utashi wa viongozi walioko madarakani na sio kwa misingi za kisheria, kwa sababu mikutano zilizokuwa zinafanyika ni mikutano halali, ni mikutano zinazotambuliwa kisheria na pia ni sehemu ya utekelezaji wa RSA sera za chama. Sawa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinakuja kutoa taswira hapo ni kwamba siasa zetu nchini Tanzania bado hazijawa na misingi imara za kisheria, bado zinategemea sana utashi wa viongozi walioko madarakani.
Na jambo hili linakwamishaje mchakato wa kampeni ya Chadema?
Bado halijakwamisha bado kwa sababu Chadema sio Tundu Lissu, Chadema ni taasisi. Bado kuna RSA Heche, bado kuna Mnyika, bado pia kuna wanachama. Kwa hiyo kinachokuja kuonekana tu ni kwamba wanajaribu kupunguza makali, lakini bado hawawezi kukwamisha hizi hapa harakati kama Chadema haitaamua kuzikwamisha yenyewe.
Lakini jambo hili lilichukuliwa kwamba serikali imeruhusu masuala ya vyama vya upinzani kufanya mikutano yake ya hadhara na mambo kama hayo, lakini hili linakuja kutokea katikati mwa shughuli za Chadema. Hii ina maana ya kwamba kauli ya serikali haitekelezi.
Sio kwamba kauli ya serikali haitekelezwi. Ni dhahiri shahiri kwamba siasa za Tanzania bado zimelalia sana utashi wa viongozi. Na hii inakuja kuchafua jeshi la polisi moja kwa moja, kwa sababu jeshi linaanza kupoteza misingi zake imara, kwamba msingi wa jeshi hilo ni ulinzi wa raia pamoja na mali zao. Sasa wanaanza kujikita Katika kutekeleza yale ambayo tunaweza tukayaita kwamba ni ulinzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi hatujawahi kushuhudia mikutano za Chama cha Mapinduzi zikipigwa mabomu, recipe ya mwenyekiti akishambuliwa, katibu akishambuliwa, au pia nani nani akishambuliwa. Kwa hiyo ni tafsiri tosha kwamba bado jeshi la polisi kwa Tanzania bado halitekelezi majukumu yake kwa uweledi unaojitosheleza.
Tutegemee nini sasa kwenye hili kwamba mchakato unaweza ukakwama au mchakato unaweza kuendelea kwa kuhakikisha kwamba adhima yao Chadema wanaifikia kama ambavyo wameipanga?
Kitu pekee ambacho mimi nimekiona ni kwamba serikali kwa kushirikiana na polisi imekuja kuwasaidia pakubwa sana Chadema ni kufikisha ujumbe wao wa kwamba no reforms no election, kwa sababu kwamba hata pia mwananchi ambaye alikuwa hajui Lissu yuko wapi na pia anafanya nini, tayari vyombo vimeshaanza kuripoti kwamba mwenyekiti taifa wa Chadema Tundu Antipas Lissu amekamatwa akiwa katika harakati zake za kwamba no reforms no election. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kwamba wameisaidia Chadema kufikisha ajenda yao ya msingi kwamba bila mabadiliko hapatakuwa na uchaguzi. Lakini kitu cha pili pia inakuja kutoa taswira mbaya kwa serikali, lakini pia inakuja kutoa taswira mbaya kwa jeshi la polisi, kwa sababu ukija kutazama pia mfumo au pia namna iliyotumika ni kumutia mbaroni Tundu Lissu ni njia ambayo itoshi kusema ni njia haramu, kwa sababu hapakuwa na ulazima wa kutumia mabomu. Mabomu ya machozi jana yamepigwa. Kwa hiyo kilichotokea pale ni misuse of public funds, kwa sababu zana za utendaji kazi za jeshi hili zinapatikana kupitia kodi za wananchi, lakini hapakuwa na ulazima wa kutumia ni mabomu ambayo jana pia tumeona yametumika pakubwa, ni kupitia video ambavyo vimerushwa na baadhi pia ya vyombo vya habari vilivyofanikiwa kuripoti kwa siku ya jana. Kwa hiyo mimi ninalipa big up sana jeshi hili kwa kusaidia sana chama hicho kufikisha ajenda yao ya no reforms, no election. Bila mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi hapatakuwa na uchaguzi.
Bila shaka kwa kauli hiyo inamaanisha moto wa Chadema bado utaendelea kuwaka kama kawaida.
Watarudi maradufu, watarudi maradufu kwa sababu tayari wananchi wa Tanzania na waliopo nje diasporas wamefanikiwa kujua pakubwa kwamba moja ni ya maadui ambao wako nao sio Chama cha Mapinduzi, ni pamoja na jeshi la polisi. Na the way ambavyo na wajuaga Chadema wanaweza wakaja na mifumo zao za kwamba wako tayari kuto kuitambua jeshi la polisi, na inawezekana wakasema sisi hatuhitaji jeshi hili kwa sababu limekuwa likifanya vitu ambavyo ni vya kukwamisha harakati za chama hicho.